Shalom, shalom mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana aendelee kukutunza na kukuhifadhi katika nyakati tulizomo. Ni wakati mzuri, siku ya sita ya maombi tuliyo nayo, tunaendelea nayo kusema na Mungu. Bwana anaponipa kitu cha kusema na wewe, inabidi niseme nawe. Mchana wa leo naomba nikufundishe somo linalosema kufa ndani ya Kristo. Kufa ndani ya Kristo. Watu wengi hawaelewi maana ya kufa ndani ya Kristo ama kuwepo ndani ya Kristo mpaka mwisho wa maisha yako hapa duniani. Wanapokutana na mambo mengi na changamoto, wanajikuta wanasahau kwamba wakati wao wa kuishi ni Kristo na kufa ni Kristo. Kwa hiyo kuna mambo mengi unapokuwa uko nje na Kristo huwezi ukayapokea, hususan mambo ya kiroho, mambo ya mawasiliano ya wewe na Mungu, mambo ya utumishi wako, mambo ya maono katika ulimwengu wa roho huwezi ukayapata. Lakini hivi leo naomba nikwambie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 mstari wa 13 inatueleza vizuri sana. Nikaribishe msomaji anisomee, kisha tutaendelea katika mafundisho hayo upate kuelewa nini kinafanyika. Karibu sana mtu wa Mungu uweze kutusomea Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13.
Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13 inasema, nikasikia sauti toka mbinguni ikisema,
Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
heri wafu wafao katika Bwana na tangu sasa.
Naam, asema Roho,
Naam, asema Roho,
wapate kupumzika baada ya tabu zao,
wapate kupumzika baada ya taabu zao,
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema. Huyu alikuwa ni Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo akipewa taarifa za yatakayokuja nyakati za mwisho. Akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana. Biblia nayo inasema, akasema naam, asema Roho. Roho akaitikia ndio, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Mtumishi wa Mungu, Biblia haikuweki mbali na neno la Mungu, bado inakutia faraja. Huyu Yohana anaeleza pamoja na mapito aliyokuwa anayapitia, Mungu hakuweza kumwacha kumtumia na kumwonyesha yaliyoko mbele na yatakayokuja. Biblia wengi wanaichuja tofauti, lakini mimi nakwambia ni heri ufundishwe na Roho Mtakatifu, uende taratibu, ujue njia za Mungu zilivyonyoka. Biblia inatuambia unapomaliza na Bwana, anza na Bwana, tembea na Bwana, maliza na Bwana. Bado haikutuacha. Paulo, Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili sura ile ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, naye anatueleza. Hebu tusome maeneo hayo tutajifunza. Naye anatueleza Paulo, anatusisitiza kwa habari za kuishi ndani ya Kristo, habari za kutembea ndani ya Kristo, habari za kutembea katika viwango vya kiroho. Nini kinafanyika? Biblia haikuachi, bado nakutia moyo. Anza na Bwana, maliza. Nyakati zilizomo nyakati ngumu, nyakati za kujiandaa, nyakati za maandalio. Haujui wewe unamaliza nini, haujui wewe safari yake inaisha lini. Hebu tembea na Bwana taratibu taratibu, kaza mwendo, songa mbele, utaona wokovu wa Bwana. Mungu anaenda kukuandaa, Mungu anakutumia kwa viwango vya asili vya kawaida. Kuna maandalizi mazuri. Paulo naye anatuambiaje? Anatusisitiza nini? Hebu nisomee Paulo, Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Anasemaje?
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza,
Imani nimeilinda.
Imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana
ambayo Bwana umhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
mhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Mungu wa mbinguni na nchi akubariki. Paulo anazungumza, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza salama, na nimewekewa taji ambayo Bwana aliahidi wale wampendao, wala si mimi tu, bali ni wale wote waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa hiyo Paulo hakukuweka mbali, pamoja na kumaliza safari yake salama, pamoja na kutembea katika viwango fulani, bado alizidi kukutia moyo, bado alizidi kukusongesha, kuonyesha kwamba unapomaliza vita kuna taji tunawekewa, kuna uzima tunawekewa. Baada ya hayo ni yapi? Na kusihi mtumishi wa Mungu, mtakatifu wa Mungu mwenda mbinguni, sikuchoshi, sikufunzi, najua mengi umeyaelewa, ila na kuelekeza ni njia gani sasa unapaswa kujifunza. Najua unakutana na mahubiri mengi ya kukutia moyo, ya kujenga. Hebu sikiliza na hii hapa, litakutia moyo. Maliza safari ya salama, tembea na Mungu, kufa katika Kristo, umalize mwendo salama. Tabia zako ulalapo amkapo, mwambie Mungu nisamehe, omba msamaha, omba toba, bado yuko kwenye kiti cha rehema. Omba msamaha unapohisi umekosea. Yeye ni wa rehema, ni yule yule jana na leo hata milele. Yeye hawezi kuacha kusamehe, atakusamehe. Mwambie Mungu ili umalize salama. Ukiamka, ukilala, mweleze Mungu, tembea naye katika viwango vya kiroho. Mungu atakusaidia. Mungu muumba mbingu na nchi akubariki. Amen. Omba nikuombee kwa sababu ya kutia nguvu katika maombi tulionayo. Maombi leo tulionayo, tutakuwa na maombi ya kuomba Bwana akupe kumaliza salama. Kuna watu wengi kuhakiki jina katika ufalme. Ni maombi ambayo yanatupa kumwambia pamoja na mahitaji tunayoyapeleka. Je, tunajitakasaje? Tunajiaminije kama sisi tumehakikiwa? Sisi tukaachwa, tunaweza tukajikuta tunafundisha kumbe tunaacha. Nilikuwa tunaomba kumbe maombi yetu ni bure. Tuna muda wa kuomba leo, kusema na Mungu. Mungu atusamee, Mungu atutakase, Mungu atuhakiki majina yetu. Maana alisema katika Luka, hakikini majina yenu ya kuwa yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana na binti huyu, asante kwa ajili ya mtoto na babu na bibi wao wanaosikiliza neno hili. Mungu mfalme, mtetezi wa amani, naomba watumie vile upendavyo. Neno lako ni kubwa, neno lako lina nguvu, waokoe, watie nguvu, wape kumaliza safari salama. Wengi wamewekeza kutafuta maisha, wengi wanafundishwa kutafuta utajiri, lakini vyote vinapita. Mimi ninawafundisha kuhakiki majina yao kuwa yameandikwa mbinguni kama neno lako linavyotuambia, ili wamalize mwendo salama. Baba uliye juu mbinguni, ninaomba uwatie nguvu, wasimamie, waongoze, wape neema na kibali mbele zako, wape uwepo wako Roho Mtakatifu akawaongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna aliye kama wewe wala aweze kutenda. Baba, nakushukuru kwa yote, asante kwa maana wewe ni mwema, ni mwaminifu.